Tukio kubwa lililotokea Jumanne hii kule bungeni mjini Dodoma ni kuhusiana na kuondolewa ama kutimuliwa kwa mbunge ambaye jina lake ni Condester Sichwale, ni mbunge wa Momba kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye ameondolewa Jumanne hii bungeni na spika wa bunge Job Ndugai kutokana na madai kwamba nguo aliyokuwa amevaa ama suruali aliyokuwa amevaa imembana mno. Kwa mujibu wa kanuni za bunge, wabunge wanawake hawaruhusiwi kuvaa suruali za kubana. Sasa mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, alisimama mbunge wa Nyang'hwale CCM ambaye ni Hussein Amari na kuomba mwongozo wa spika, akisema spika anasimama kwa kanuni ya 70 inayohusu mavazi ya staha kwa wabunge. Kanuni imeeleza wazi kuhusu mavazi hayo na kwa kina dada, lakini humu ndani kuna wabunge wamevaa nguo ambazo hazina staha. Sasa baada ya kauli hiyo, spika akawa amempa nafasi mbunge huyo kumtaja mwenzake aliyekuwa amevaa nguo ambayo kwa mtazamo wake ilikuwa haina staha. Kama mfano, akasimama akaeleza, mbunge huyo yuko hapo katika mkono wangu wa kulia, amevalia tisheti, lakini naomba umuite mbele uone suruali aliyovaa namna ilivyobana, amevaa miwani. Akasema mbunge huyo bila kumtaja jina. Basi spika akawa amesimama na kumtaka mbunge aliyekuwa amevaa mavazi hayo asimame mwenyewe na aondoke ndani ya ukumbi ili akavae mavazi yenye staha, ndipo atakaporejea tena bungeni. Basi Sichwale akawa amesimama akabeba mkoba wake na kutoka nje ya ukumbi wa bunge. Wakati anatoka, wabunge wakawa wamegeuka wakimwangalia, pengine kutathmini kwamba kile ambacho kimesemwa ni kweli ama vipi. Spika akawa ameagiza askari wote katika milango ya kuingia bungeni wawe makini, wasiruhusu wabunge kuingia wakiwa wamevaa mavazi yaliyokatazwa. Tukio hili limeleta mjadala mkubwa mtandaoni. Watu wanajadili kwamba je, alichokuwa amekivaa mbunge huyu Bi Condester Sichwale ni kweli ni suruali inayombana ama vipi? Miongoni mwa watu ambao wameraise hiyo issue ni mwigizaji wa hapa nchini Tanzania Batuli, ambaye amesema akiweka hiyo picha ya mbunge huyu akitoka akiwa amevalia hiyo nguo na akaandika uonevu na unyanyasaji wa kijinsia tu, halafu wabunge wanawake wamekaa kimya, mwenzao akipitia kwenye changamoto hii. Haya mavazi yana kasoro gani bungeni? Au hawataki kuvaa suruali? Wanawake njoni hapa, eti mwenzetu kavaa nje ya maadili? Not below. Wale viongozi wa dini wa Instagram, naombeni mkae kando, hili sio swala la kiimani. Hashtag respect for women, hashtag say no to abuse of women. So kwa mujibu wa Yobnesh Yusuf ambaye ni Batuli, anaona she's perfectly fine alivyovaa, sio kwamba amevaa kihuni ama hana star kwa mujibu wake. So comments nyingi kweli kweli. Mchambuzi wa soka na michezo nchini Edo Kumwembe amesema sijaona tatizo lolote, jamaa alikuwa monitor class na alizoea kuchongea wenzake kwa teacher wa nidhamu. Amemwelezea yule mbunge aliyemchongea. Tatizo blouse fupi ilitakiwa ishuke kidogo kama inchi 4 ifunike maeneo fulani, na hisi ndivyo wanavyotakiwa kuvaa. Huyu amesema hivyo. Yule baba hajapishana na mimi, angezimia hayo mavazi. Okay, yani uonevu wa hali ya juu nakwambia, eti wamemuonea mno huyu dada, yani kikweli atakuwa kajisikia vibaya sana. Aseme kama alikuwa na issue nyingine anafanya kumkomoa. Hakuna kibaya chochote tena, bwanga ikubana, alikuwa na sababu zake binafsi wakati wa kuonea wanawake, tunasema basi. Mwingine anasema mavazi ya ubunge yameainishwa, huwezi kuvaa tu unavyojisikia. Mwingine anasema kiukweli mimi mwenyewe nimeshangaa, maana mavazi nayaona hayana shida. Mimi nilijua hicho kimkia cha shati lake ndio tatizo, ila yupo sawa dada yetu. Mbona nguo haina tatizo, kasema dada mmoja. Alimtaka akamkataa, tatizo liko wapi hapo, kasema mmoja. Kwa kweli amedhalilishwa sio kidogo. Tatizo la wazee hilo, wanoko tu. Da, yani kamkosea sana mwenzie. Huu ni uonevu mkubwa sana hapo, yupo sawa mbona? Tatizo aliyemsemea ni Simba, hivyo blouse imechangia. Itakuwa anachuki naye tu yule mzee. Yule baba inabidi amuombe msamaha huyu dada, kamdhalilisha sana. Mbona hizo nguo ziko sawa, au alitaka avae barakoa? Nimeshangaa sana, akasema mmoja. Well, comments ni nyingi na inaonekana wanawake wengi wamehisi kwamba mbunge huyu kaonewa, kwamba nguo aliyokuwa ameivaa haina shida yoyote. Lakini ndio hivyo, sheria za bunge bila shaka zimeongoza kuamua hili. Lakini picha inaonyesha alikuwa na tabasamu tu. Hope she's very fine. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.